Wa amma ma jaa fil hadith, ama yale yaliyopokewa ambayo yamekuja kwenye hadithi. Sikilizeni hadithi hii, mashekhe wengi wanaitumia sana, mashekhe wengi wanaitumia sana. Ama ilivyokuja kwenye hii hadithi, man aftara yawman min ramadhana, yoyote ambaye atafungua atakula siku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, fi ghairi rukhsatin rakhasaha Allahu, pasi na ruhusa aliyoiruhusu Allah, ye mwenyewe akaamua kula tu, lam yakdhi anhu siyama dahri kulli, hawezi kulipa hata akafunga mwaka mzima. Wa in sama, na hata akaamua kufunga. Hii hadithi mwaisikia ama muisikii? Ya kwamba yule ambaye atakula mchana wa mwezi wa Ramadhan pasi na ruhusa ya kisheria, ye mwenyewe tu binafsi maamuzi yake akaamua akala bila ugonjwa, bila sijui sababu yoyote ya kisheria, ye akaamua tu akala, kwamba hadithi hii inasema hawezi kulipa siku hiyo hata akaamua kufunga mwaka mzima. Lengo anaamua kuilipa hiyo siku, kwamba hiyo siku hailipiki. Mwanielewa Kiswahili lakini eh? Fahadithun dhaifun, hadithi hii ni dhaif. Dhaafahu al-Albani, ameidhoofisha Imamu Albani fi dhaifi al-Jami, katika kitabu chake kinachoitwa Dhaifu al-Jami, utaipata kwa nambari 5462. Jamani, hebu tutumie akili kidogo hapa. Inakuwaje ule siku moja mchana wa mwezi wa Ramadhani pasi na maradhi, pasi na udhuru wa kisheria, kisha alafu ukaamua kuilipa hii siku, eti hata ukafunga mwaka mzima hailipiki siku ile, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Zumar kumwambia mtume wake, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taknatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia jamia. Tuelewana vizuri eh? Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad, waambie wale waja wangu waliovuka mipaka katika kuniasi na kunikosea mimi Mola wao, la taknatu min rahmatillah, wasikate tamaa na rehma na huruma ya Allah. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote zote zote, ikiwepo shirki, ikiwepo zinaa, ikiwepo kula mchana bila ruhusa, jamia zote. Innahu huwa alghafuru arrahim, yeye ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa msamaha. Sasa ikiwa dhambi kubwa linamtoa mtu ndani ya Uislamu ni dhambi gani? Ashirku billah, ni kumshirikisha Allah jalla fi ula, ukaenda kuweka Mungu mwingine kinyume na Allah. Leo ukirudi kwa Allah ukatubia kwake, Allah anakusamehe. Iweje jamani kula mchana mmoja wa mwezi wa Ramadhani pasi na ruhusa, eti ukifunga mwaka mzima hiyo siku hailipiki? Halo, mwanielewa vizuri lakini eh? Kwa hiyo hii ni hadithi ya mchongo. Hadithi hii haipo kisheria. Tumeelewana vizuri, kwa sababu hata kiakili pia haingii, haikubali kabisa moja kwa moja.